I can eat you like this mango. You know, see jokes. I can eat you like this mango. I'm 43 days sober today. And I can't believe ati naweza kaa bila kukunywa keg. Mazee hiyo kitu ilikuwa imeniingia mbaya. Unajua, I think my body got to a point it started rejecting alcohol. But siku realize because I was in too deep. So every time nikikunywa makali, naumwa na tumbo, na throw up. Like if I drink makali, I need like 2 days to recover to my normal self. Yani na feel too shitty. Sitaki chakula iko na mafuta, nasikia kula tu matunda. I used to get very violently sick every time I took makali. So because the demons in me hazingekubali mwili yangu imekataa pombe, zikanionyesha makali ndio mbaya, nikunywe keg. Juu of course mimi singefika bei ya kununua bia kila siku. Okay, ningefika bei lakini mentality ilikuwa inaniambia kununua bia ni kutupa do. Alafu watu wa keg tunajicomfortingi, tunajiambia ati unajua keg ni pombe ya brewery. Hakuna mtu anaweza tamper nayo. Kama una hiyo pump, hakuna mtu anaweza tamper nayo. Kwanza unajua hizi makali zinatengenezwa Kariobangi, hata huwezi jua kama ni oriji ama si oriji. Like every time you keep making excuses for yourself why you should drink. Mazee mimi nilikuwa nikishika tu do hivi, kitu ya kwanza naenda napigwa black. Black ni 80 bob, cup kubwa. Saa zile dili imeivana hivi kama dhao tano, jug. Alafu hiyo jug inakuanga ni cup tatu. Hiyo jug utakunywa tu cup moja. Hizo cup zingine mbili utaekea mtu hapo ama utaomba upeane. Juu huko nako kwa keki watu wanaomba naombana tu kila saa. Ukikuwa tu na mtu, ukikutana tu na beste yako, juu mabeste wenye unakutana wenye ni mabeste wako sasa hiyo ni walevi wenzako. Mkikutana tu na mtu hivi, MABETA mambo poa, mazee si twende tushike black, si twende unishikie black. Nishikie black. Mazee si unipige ite nishike black. Mpaka nikiflirt na mtu utaisikia nakuwa naambia nikutumie tiri unilipie 240. Hiyo ni jagi ya black. Yaani level yangu ilikuwa imeshaanza kurevolve around keg. In my prime kama saa hii unaona niko kejani kwa balcony yangu nakula maembe polite. Saa hii ningekuwa local. Napigwa ma black. Yaani siamini I've gotten to this point whereby I'm able to control my emotions. Kama jana nilikuwa nimepigwa na kiu mbaya. Wacha niwaambie guys, mtu asikudanganye, kiu ya pombe haishangi. Pombe si tamu, lakini pia kuna I don't know how to put it. Pombe kama makali si tamu, is not sweet in the taste, lakini kuna hiyo kick, hiyo dopamine. Yaani mimi nakwambia kama hujaiguza pombe kwa maisha yako, usiwahi hata tamani. Hiyo kitu iko overrated. Usiwahi tamani, it is the best decision of your life you will ever make. Take it from somebody who has been drinking for the last 15 years with nothing to show for it. Unaona nilikuwa nimekonda mpaka cheekbones zimetokea huku na nakuja hapa mnanichochati. Hey, MABETA unakaa poa, MABETA uko cute. Nyinyi ni waongo sana. Nyinyi mnakuanga waongo sana. Siwezi waamini tena. Sasa hadi naangalia picha zangu na video zangu za 6 months ago, najiangalia hivi najiambia, yenyewe nilikuwa nakaa mbaya jo. Tuseme mimi mwili yangu ilifika to a point it had given up. Unajua mimi nishaigonjeka liver abscess sometimes back. Nilikuwa naishi Mombasa, place inaitwa Matopeni, Pakistani, Moroto. Place ingine shiti sana, nyumba za matope za 700. Ukigombana na mtu hata hakuji ati kubomoa, anakuja tu na maji na ndoo anaingia. Hiyo place huko ndio nilikujanga nikashikiwa nikaenda jela. Hiyo place kunapata hii nyumba, hii ni nyumba yangu, hii nyumba next mama anauza chang'aa, alikuwa anaitwa Mama Tony. Tena si anauza tu, anaipika.
Anaipika hapo Mbaluya. Opposite hii nyumba ingine mtu anauza mchuchura. Mchuchura ni pombe ingine sijui yeast, sukari, inalala kwa mtungi halafu inaiva. Ni kama muratina lakini si muratina. Lakini sasa juu ni ya biashara, kuna makemiko walikuwa wananunuanga kutoka kwa morticians wa huko hivyo Makadara OC wanaeka ndio ive haraka. So hii side kuna chang'aa moto fresh. Hii side kuna mchuchura. Hapo next kuna mama anauza mnazi. Hapo hivyo opposite kuna pedi. Kuna yani ghetto ingine ni ya miadarati tupu, hadi ilikuwa inajulikana tu. Yani anything cheap liquor, anything stupid, anything, any drug. So nilikuwa naishi hapo. Sasa mimi nilikuwa naamkanga asubuhi. Unajua huko hakukuanga na bafu na washroom. Ukitaka kuoga unaongea kwa nyumba yako ndani. Ukitaka kwenda washroom tulikuwa tunaendanga washroom na huko baharini. Asubuhi umesquat hivi unajisaidia, ukiangalia hii side unaona mama mtaa, unaambia shikamoo. Ukiangalia hii side ingine unaona mzae rika ya budako juu. Lakini yani mnajikuta yani kuna venye maisha ingine mnakaanga mpaka aibu inaisha. Na venye mi am very respectful towards grow, yani people who are older than me. Hadi nishai lose relationship juu ya kumheshimu sana. Saa zile nafaa nimuinamishe nimfanye ha. Eh. Na muheshimu ati juu ako na sijui degree na masters. Hapo nayo niliangusha mbogi kidogo. Sasa unasikia nilikuwa na dozingi hapo hivyo Moroto, nikiamka asubuhi maze, nimetoka na maji na kikombe juu kuoga si ka daily, siwezi danganya ati nilikuwa naoga daily. Nimetoka na maji na kikombe, naoga hivi uso. Nimeinama hivi naoga uso, nasikia kikombe imepita hivi iko na moshi, ile steam ya kitu moto. Mama Tony anambia, ah, Mware, walikuwa wananiitanga Mware. Mware ni kumaanisha msichana mrembo. Ati, ah, Mware, hebu nionjee hii ndio imetoka jikoni, hebu niambie kama imechanga moto, walai ndio umeamka hivi kwa usingizi. Na jana unajipata hata ulikuwa mlevi, hujakula hata sapa, ulilala njaa. Juu ulianza kushikisha saa 8, by the time inafika saa 10 ushaanza pombe, ulikuwa unazima saa 6 usiku hujakula. Umeamka asubuhi hata hujasukutua mdomo, unapewa chang'aa glasi moja. Hiyo glasi inatoka 50. Unaipiga. Hey, unaipiga unasikia tumbo imewaka moto, kifua imewaka moto, lakini sasa unajifanya star. Yaani at that time I was very young and stupid. Nilikuwa nadhaningi sasa kupiga chang'aa hivyo flash moto ni ati mimi ni msee, mimi ndo ule msee, huwezi niambia kitu. Hakuna kitu mbaya kama fala mang'aa. We ni mjinga, alafu unajifanya unajua. Hakuna mtu anaweza kuadvise. Mazee unapiga chang'aa moto. Mazee nikujaka huko mpaka nikagonjeka ugonjwa wa maini, nikapelekangwa Makadara, nikalazwa huko na ugonjwa unaitwa liver abscess. Hiyo ni ugonjwa ya walevi. Nikakaa huko tena, nikakaa huko tena, sina pesa ya kutoka hosi, ikabidi nimetoroka. Mimi usikia hata nikakuja gonjekea Mombasa tukiwa na wewe mazi, usiwahi nipeleka Makadara. Wakiweka tu jina yangu hivi kwa system, wanaona huyu ni wa kutoroka, nadungwa tu shindano ya kwenda kusalimia Heaven Lord. Nipelekeni hata kama ni hizi hosi za hizi za masista za hizi zinaitwa nini, St Bakhita, hizi hosi St Francis. No, anyway, so nasema, najaribu kusema mazee, minyororo ya pombe ni minyororo ingine mizito sana. Take it from me walai. It is a very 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 complex complicated affair. Na when you're getting there aujuangi, inakuanga ni polepole tu. Occasionally mi napiganga sherehe for fun. I am 43 days sober today. My advice for today, kama hujawahi guza pombe, bangi, mogoka, kitu yoyote ya kustimulate, stimulation ni mzuri, enda udinyane, enda udinye msee ama udinye usikie poa. Lakini kama hujawahi guza pombe, bangi, drugs, nini, wachana na hizo stuff. It is the best decision of your life na utanikumbuka after 10 years wakati unakimbia na Prado, my age mates wako wenye wanapiga sherehe saa hii, unaadmire maisha yao, wako tu life yao iko stagnant, iko tu venye iko saa hii. Take it from me. Hello, wacha nikule hii maembe juu umekataniwa kulekaa hii maembe.